Katika hospitali ya Mercy Mission mjini Nakuru tukisubiri kufahamishwa ni wagonjwa wapi haswa walifikishwa hapa hapo jana baada ya kupata majeraha tofauti kutokana na maandamano yaliyotamatika na visa vya maafisa wa polisi wakipiga risasi hai na pia risasi bandia kuwatawanya waandamanaji na pia wakirusha vitoza machozi. Hapo awali tulizungumza na baadhi ya madaktari kule hospitali ya rufaa ya Nakuru ambapo waliweza kutufahamisha kwamba watu 14 walifikishwa hospitalini humo hapo jana, na kati ya hao wawili waliweza kufariki kutokana na majeraha. Mmoja amelazwa katika wadi ya wagonjwa mahututi. Watu watatu wanasubiri kufanyiwa upasuaji huku watu wanane wakiwa wamelazwa katika wadi ya kawaida. Lakini hii leo tumeweza kuangalia kwamba baraza la maaskofu mjini Nakuru wakipinga mambo ambayo yaliweza kushuhudiwa hapa nchini, haswa mjini Nairobi, ambapo polisi walilazimika kutumia risasi hai kuwatawanya wale watu ama Wakenya ama waandamanaji waliojaribu kutumia fujo kuingia bunge. Waliweza pia kusihi rais asiweze kupitisha mswada huo wa bunge ambao kwa sasa umo mezani mwake ukisubiri kutiwa sahihi na yeye, na walimsihi ya kwamba asiweze kupitisha sahihi. Vilevile baraza hilo la maaskofu waliweza kusema ya kwamba waliweza kulaumu wabunge haswa wakisema kwamba hali hii ya ama maandamano ambayo yaliweza kushuhudiwa hapo jana ni mambo ambayo yamekuwa yakitokota kati ya Wakenya, na kulingana na makumi ama maelfu ya watu ambao waliweza kujitokeza katika ama watu ambao walijitokeza katika sehemu mbalimbali iliashiria yale mambo ambayo Wakenya walitaka yaweze kutiliwa maanani. Vilevile waliomba rais ya kwamba ama walipinga hatua ya rais kutuma maafisa wa KDF kusaidia maafisa wa polisi kutoa usalama humu nchini kufuatia na visa ambazo ziliweza kushuhudiwa hapo jana. Hebu tusikize yale ambao waliweza kusema.
Gen Z walikuwa wanaongeleshea parliament, na parliament is totally independent sababu is one of the government, but the parliamentarian demonstrated that they had earless head, hawakusikiza hao watu, and therefore they should be take the blame. Don't put a total blame to the president, because president belong to the executive. It is the first to begin with ni hao parliamentarian hawakusikiza wao, na wanajifanya ndio wamepewa donation, sijui ya power wamepewa yote, hawawezi kusikia hata watoto yao. So in future they should pray God to have ears in their head. And therefore the second thing, we don't recommend future that fracas like that. Also to our youth, they should also know that we have one Kenya, and one Kenya is there to stay. And they have their brothers and their mothers in this. Na ikiharibika iwake, wanawakishia moto mama zao, baba zao, sister zao, ndugu zao. So let in future. But also don't forget, the first day or 2 days they went very well, so in a gentle manner. But tunaona kuliwekwa watu wengine mikora, wana nguo za raia na mabunduki, hao ndio wanaagitate kushoot watu. And it is my request, my prayer to the president, in the future such a character wanaenda kwa kujifanya ni askari na wameenda kuua, wanaenda na nguo za raia. They should totally, if they belong to the force, wavae uniform na waonekane. Sasa hatujui ama ni mikora na ilitumwa na nani. So in future we resist that. As for majeshi to come in town, we say no, peacefully. We don't like that. Sababu majeshi haijafika pahali ya majeshi. Na sasa wakati tunahitaji majeshi tutatoa wapi? Sababu wakiletwa wanafanywa civilian. Tutatoa majeshi wapi wakati tunahitaji majeshi? So our president, peacefully, prayerfully, we pray you to share of majeshi in the barracks. Let the police do. And you youth, don't beat the police. They are your brothers. They are your sisters. Don't be thieves. Don't be robbers. In Jesus' name.
Jinsi nilivyokueleza ni kwamba niko katika hospitali ya Mercy Mission ambapo baadhi ya wagonjwa waliojeruhiwa hapo jana waliletwa hapa. Wacha tuzungumze na daktari wa hospitali hii aweze kutueleza hali ya wagonjwa hao iko vipi. Utasimama hapa. Utaanza kwa majina, utueleze jana mlipokea wagonjwa wangapi na hali yao iko vipi, walifika vipi na hali yao iko vipi kwa sasa. Utaanza kwa majina.
Sawa, shukran.
Kwa majina naitwa Timothy Nderitu. I am the resident anesthetist here at Our Lady of Mercy Mission Hospital in Nakuru. Ni ukweli kwamba yes, we can confirm that yesterday at around 4 p.m. we received distress, and a patient who came in, they were brought in from the demonstrations with some of the injuries. We received a total of 6 patients who came in yesterday with several injuries. Among the 6 patients, 3 of them, they were gunshot injuries, and we were able to attend to the patients. Currently, we have 2 of them left in our facility. We referred one to the Rift Valley Provincial General Hospital, and another one who was among the 6 patients, 3 were gunshot injuries. One had severe injuries secondary to stampede, and the other 2, there were soft tissue injuries. So 2 were treated as an outpatient and they were discharged home, and then 2 were referred to the county referral hospital for specialized care. They needed a head CT scan because we saw that they had traumatic brain injuries. 2 of them, we remained with them here with gunshot injuries to the chest, and the other one had gunshot injuries to the pelvis from the gluteus region. And we treated them in the surgery. We took them for surgery yesterday night until around 10 p.m. We were able to reconstruct, but one with the chest injuries, we left the bullet inside because it was in a critical area. But we can confirm that both of them, they are stable. It's a 17 and 22-year-old, and they are stable in our wards, recuperating well.
Kwa ufupi, kuna wanawake ama wote walikuwa wanaume?
They were mixture. Kuna wanawake wawili walikuwa wanawake na wanne walikuwa vijana, wavulana. Yes.
Naam, shukran sana. Naam, Frida, jinsi ulivyosikia hali ndiyo hiyo kufikia sasa, ama kutokana na takwimu ambayo tumeweza kufahamishwa ni kwamba watu 20, 6 waliletwa hapa, watu 20 walijeruhiwa hapo jana, 6 wakiwa wameletwa hapa na 14 wakipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru. Wawili waliweza kuangamia kutokana na majeraha waliopigwa risasi katika hospitali ya rufaa ya Nakuru. Ni hayo tu kwa sasa.
Naam, asante sana.